Leo tutaangalia jinsi ya kuandaa CV. Sasa kabla ya kuandaa CV inabidi tujue nini maana CV, maana asilimia kubwa hawajui maana ya CV. CV ni taarifa fupi ambayo ni rasmi juu ya mtu, sifa, ujuzi na uzoefu wake kitaaluma au kifani. Na CV ina vipengele vyake. Sasa hebu tuangalie vipengele muhimu unavyotakiwa uandike kwenye CV yako ili iwe na ushindani kwenye soko la biashara. Kitu cha kwanza ni personal particulars, yani hii huwa tunaita taarifa binafsi kwa Kiswahili. Sasa hii sehemu bwana ni sehemu ya awali ambayo katika uandishi wa CV yako unatakiwa uizingatie kwa namna moja ama nyingine. Katika sehemu hii taarifa binafsi huhitajika na hizo huandikwa kwa kufuata mtiririko wa kushuka chini. Nitatoa mfano baadaye ambapo nitaandika au nitakuonyesha jinsi ya kuandaa hiyo CV. Taarifa hizo ni pamoja na full name, sex, marital status, yani pia kuna current address, uraia, tarehe ya kuzaliwa, namba ya simu, email na kadhalika. Sehemu hii utatoa taarifa zako za msingi zinazokuhusu wewe. Kipengele cha pili ni educational qualification, yani hizi ni taarifa za elimu au background ya elimu. Sehemu hii inapaswa kuandika taarifa zako za elimu tena kwa umakini sana. Hapa andika shule na vyuo ambavyo umepata kusoma na kuhitimu. Pia katika hii sehemu unashauriwa kuandika kwa kuanza na kiwango kikubwa kabisa cha elimu mpaka kile kidogo, yani primary school hivyo. Kumbuka kuandika mwaka ambapo ulimaliza au ulihitimu katika level husika. Pia ni sehemu muhimu sana ambayo inatazamwa na mwajiri wako. So nitakuonyesha jinsi ambavyo tunaandika katika hiki kipengele cha educational qualification, au unaweza ukaangalia kwenye video yako hapo, nimekuonyesha jinsi ambavyo education qualification au background inavyoandikwa. Sehemu ya tatu au kipengele cha tatu ni masuala ya uzoefu kazini au work experience. Hapa unajaza uzoefu wako yani katika taasisi au mashirika mbalimbali ambayo umefanyia kazi. Sasa kikubwa cha kuzingatia hapa, unatakiwa ujaze work experience yako au uzoefu kulingana na kazi husika ambayo unaenda kuomba. Kwa mfano, unaweza ukawa umeona tangazo la muhasibu, lakini huko nyuma ulishawahi kufanya kazi katika mashirika mbalimbali ikiwemo shirika labda shirika la au tuchukulie NGO yoyote ambayo inahusika na masuala ya watoto. Hasa ukiangalia moja kwa moja masuala ya watoto na masuala ya uhasibu ni vitu viwili tofauti, lakini inawezekana kuna shirika au taasisi mojawapo ushawahi kufanya kazi ya uhasibu. Sasa hapo unashauriwa kuandika experience yako kutokana na kazi ambayo unaenda kuomba au sehemu ambayo unaenda kusubmit CV yako. So ni vitu vya kuzingatia sana, na sehemu hii huwa inabadilika kutokana na kazi ambayo unaenda kuiomba. Sasa hutakiwi kuiacha wazi sehemu, kwa sababu mimi naamini asilimia kubwa ya wanafunzi au wahitimu mbalimbali washawahi kufanya field katika vituo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni sehemu ambayo utaweza kujaza kwa ufasaha kabisa. Sasa tunaingia katika kipengele kingine ambacho ni training. Hapa unapaswa kuandika mafunzo yako yote ambayo umeyapitia kwa kuzingatia mwaka, yaani unaanza na recent to old. Sasa usisahau kuandika taasisi au chama kilichotoa training hiyo. Sehemu ya tano ni awards and achievement. Hii sehemu sio lazima kuijaza, lakini kama utakuwa umepata awards au achievement yoyote utakiadi hichi kipengele kwenye CV yako. Sehemu ya sita ni skills. Hii ni sehemu ambayo ni lazima na ni muhimu sana.
na huangaliwa kwa jicho pevu wakati wa kuomba kazi. Hapo utaandika stadi zako za ujuzi ulizonazo, mfano lugha, masuala ya kusoma, writing, computer, administration skills na kadhalika. Kumbuka unapoandika skills usionayo ni hatari sana kwa CV yako, kwa sababu unaweza ukasema unajua kuandika Kifaransa alafu kumbe hujui kuandika. Sasa baadaye inaweza kukuletea shida kidogo. Kwa hiyo hakikisha unaandika skills ambazo unazo kweli. Sehemu nyingine ambayo au kipengele kingine ambacho unaweza ukakiweka kwenye CV yako ni hobbies and interest. Hapa unaweza ukaandika vile vitu ambavyo unavipenda kwa ufupi tu au ukavitaja, mfano swimming, reading, jogging na vitu vingine kama coach TV. Sehemu ya mwisho ni referrals. Yeah. Hapa sasa unatakiwa kusema watu ambao wataweza kusema juu yako. Referrals kwa Kiswahili ni kama wadhamini. Watu hawa ni lazima wawe wanakufahamu vizuri ili wanapoulizwa wanaweza kutoa taarifa ambazo zinakuhusu, na unashauriwa uwe umewapa taarifa kwamba ndio wadhamini wako. Kwa kawaida watu hawa hawatakiwi kuzidi watu watatu na wasipungue wawili. Kuna namna mbalimbali ambavyo unaweza ukaandaa CV yako. Namna ya kwanza ni kutumia Microsoft Word templates ambazo zinapatikana kwenye PC yako. Utaingia kwenye PC yako, utasearch pale Microsoft Word, utaingia katika Microsoft Word, then utakuja sehemu pameandikwa template hapa juu, utatafuta sehemu pameandikwa resume and cover letters. Kwa utaklik hapo, zitafunguka template mbalimbali. Kwa hiyo wewe utachagua template ipi ambayo inakufit. Zipo template mbalimbali, kwa zote hizi ni resume, zote hizi resume ndo CV kwa namna nyingine. Kwa hiyo unaweza ukachagua ambayo maybe mimi nimechagua hii, uta create, utaidownload, hakikisha una access ya mtandao. Kwa hiyo utaidownload, utasubiri ifunguke. Ishakuwa downloaded hapo. Kwa hiyo ni hiyo ambayo unaiona. Kwa hiyo inaweza kawa haijafuata mpangilio ule ambao nimekwambia, lakini ni moja ya template nzuri ambayo unaweza kuitumia. Sasa katika hii sehemu ambayo imeandikwa objectives, unataja mafanikio yako ambayo, au sio mafanikio of course, ni objectives zako baada, yani kwamba unaweza ukachukulia mfano kwamba one of your objective ni kuja kuwa labda accountant mkubwa ambaye una experience na target yako baada ya kuwa mhasibu au kuwa engineer. Pia kuna kipengele cha experience, hapo utaandika experience yako, job title, job position, company name. Kwa hiyo hapo utaandika date from to. Uzuri wa hii template wanakupa direction ya jinsi ambavyo wewe utaweza kuijaza. Kwa hiyo unaweza ukajaza hapo your name, labda inaitwa Peter, address unaweza ukaandika PO Box Dodoma, tuchukulie Dodoma, au PO Box City. Utakuja kwenye design hapo, layout, Kwa utaandika Dodoma, utaandika phone number maybe ni 077777777. Email ni abc@gmail.com. Kwa hiyo hapa unaweza uka insert passport size yako. Jinsi ya kuinsert passport size, utakuja kwenye ku insert, uta insert picha, utachagua picha katika eneo ambalo labda picha yangu mimi ni hii hapa na insert. Kwa hiyo nitaipunguza, then nita double click position, I mean wrap text, nitaiweka in front, afu nitaileta kwa picha, utaiweka hapo. Utaendelea na objectives, utajaza mwenyewe. Kwa hiyo ni template moja hapo. Tuweza tukarudi tukachukua template nyingine, utachagua mwenyewe kwenye resume and cover letter. Unaweza ukachukua hii hapa, nayo utai download. Hii ni specialist kwa magraphic designer, kwa hiyo nayo unaweza ukaichukua. Pia unaweza ukachukua template nyingine, resume and cover letter, ukachukua hii basic. Kwa hiyo hii pia ni nzuri kwa wale ambao wanaanza, nazungumzia freshers, kwa unaweza ukaichukua na hii. Kwa hiyo hiyo ndo njia nyepesi ambayo utaweza kuandaa CV yako vizuri. Asante kwa kutazama video hii. Kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe na kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata video mbalimbali za elimu na jinsi ya kufanya vitu mbalimbali. Asante.